So long, I never want to lose my respect for him. I know him so long.
Kiongozi wetu, baba yetu, rais wetu wa tano, Honorable Raila Amolo Odinga the fifth. Sisi kama jamii ya SWAG, jamii ya walemavu, tumefurahia sana tena sana. Hata leo ninaona kama mama anaweza pata mimba ingine leo, kwa sababu nimetamani siku moja kusheki mkono yako, lakini leo umekubali wito wetu kiongozi. Mimi natoka pande ya Western na kule pande ya Luanda pale Maseno wanasemanga watu ni wendawazimu, na sisi kule tumesema hatutaki maneno ya kina sijui wanajiita Mudavadi na kina Weta. Tunataka baba, kwa sababu wewe ndio unajua shida ya walemavu. Na kitu ingine ambayo umetufanyia mzuri na umepata maksi mingi zaidi ni kuchukua mama. Nyinyi wanaume mnazalisha kina mama, watoto wa SWAG, watoto walemavu, alafu mnatoroka. Mnaachiaga watoto nani? Baba, tengeneza sheria, mtu akizalisha mlemavu mwanaume atoroke, aekwe ndani, kwa sababu hatutabembeleza watu ama namna gani? Baba, mimi niko hapa mbele yako nikiombea familia yangu ya walemavu ama ya SWAG makao. Sisi hatuna makao Kenya hii, hasa Nairobi. Nairobi kuna nyumba zinajengwa za kisasa. Baba, tafadhali hizo nyumba, make sure walemavu wetu wamepata 5% ya hizo nyumba bila kulipishwa chochote. Ama namna gani? Kitu kingine baba, familia yetu, unajua sisi ni watu ambao tunanyanyaswa hata kule Risafu, hata hapa Nairobi. Tafadhali baba, make sure mashamba zetu tunapewa title deeds kama walemavu. Baba, kuna mzee ako hapa anafanya kazi pale bus station, mlemavu anapiga rangi hapo. Tungekuomba huyo mzee hata siku moja uende hapo tu akupigie kiatu yako rangi, na walemavu wote tutafurahia. Mzee, hebu simama useme hai. Tunamuona huyo. Baba, tafadhali siku moja tu, ama ujue vile utafanya yeye siku moja. Na ya mwisho ni kukuomba serikali yako itushike mkono walemavu, tupewe hata roli moja. Tuko tayari hata kama ni mafuta tutajiwekea basi kama walemavu, lakini tuzunguke Kenya mzima tukisema baba tosha, baba tosha, kwa sababu tukiongea na watu wetu surely vile tuko hivi, tukienda tuongeleshe familia zetu, tuambie tafadhalini tuchagulieni baba, wanaweza kataa, lakini watu wengine wanaweza kataliwa. Na la mwisho kabisa, yule mtu anajaribu kutukana baba, hii teke yangu itampiga teke ya tumbo, haijalishi ana uzito gani. Sawa sawa. Kwa sababu wamezidi hata nao hawatatukana baba yetu tukiwa hai. Kwanza watu uwe ndio waendelee kutukana baba, ama namna gani? Sisi hatuko tayari kuona baba mtu akikutusi sijui ati na ni mtu umesaidia. Mtu kama Mwaura, mtu kama Sankok, ni nini amesaidia walemavu? Ni nini amewasaidia? Na ati anayesimama na mdomo mwingine refu mbaya, mguu mbaya na kutoa kutukana baba na mnanyamaza. Kuanzia leo baba, wewe hiyo tuachie. Asanteni sana na Mungu awabariki sana, na tuko pamoja na wewe na tuko nyuma yako baba. Mungu akubariki sana kwa kampeni yako.
Asante. Na sasa nitamwalika mwenyekiti Shoro Manyeki